تراه طيرا بالعزيمة جاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم صلاته وسلامه على المصطفى محمد الحر الميامين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته أيها الناس فقد فاز المتقون. Thumma amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwamba kwa mapenzi yake makubwa na kwa huruma aliyonayo kwetu sisi akaendelea kutupa fursa nyingine, fursa kubwa wakati kama huu kuwepo hapa. Wapo wenzetu na wao walitamani kuwa hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawajalia wao kuwa hapa. Na mwanadamu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapompa neema ya aina yoyote, basi anapaswa kwa neema ile kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ukichunguza yako maneno anasema, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishieni. Kwa hiyo semeni alhamdulillah rabbil alamin. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi ambaye lau kama utaanza kumuelezea sifa na uzuri alionao, basi masaa 24 hayatoshi kumuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yako maneno mafupi anasema kumwambia Mtume, wa innaka la ala khulqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia iliyokuwa njema. Chukua hiyo ni sehemu moja tu. Kisha niwahusie ndugu zangu wa Kiislamu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika masuala mazima ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekuwa bora leo ulimwenguni na kesho akhera isipokuwa mbora ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina mafaza, aya maarufu sana. Ikawa leo wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio waliofaulu kufaulu kuliko kukubwa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekuja kueleza, Mtume Muhammad sallallahu amekuja kueleza namna gani ya watu kuishi kwenye Uislamu. Siku moja niliwahi kusema, lakini leo narudia, kwa ambaye anafahamu afahamu, asiyefahamu aendelee kuongeza ufahamu mwingine. Uislamu una marhala tano. Katika Uislamu kuna daraja tano kwenye Uislamu. Daraja ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu, ndiyo marhala ya kwanza. Baada ya kuzaliwa kwenye Uislamu ukajifahamu, mimi naitwa Abdallah, naitwa Kasimu, naitwa Muhammadi, hiyo ni marhala ya kwanza, ndio one of the step kwenye Uislamu. Step ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu kwanza, lakini marhala ya pili kwenye Uislamu ni mtu kuwa mu'min. Na ndiyo maana ukichunguza kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anarejea maneno yangu, ametumia lugha tatu kuwaita watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu, kisha akasema ya ayyuhannasu. Hizi mbili kwanza tuchukue mbili. Ya ayyuhalladhina amanu ni wito huu, lakini sio kwa watu wote, kuna istithna, ni watu baadhi, sio kila mtu ni amanu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayuha nnas, wenyi watu. Hapa sasa ndio watu wote wameingia. Kwa hiyo marhala ya kwanza mtu kuwa Muislamu kwanza, ndio marhala ya kwanza. Baada ya kuwa Muislamu, marhala ya pili ni kuwa mu'min. Lakini baada ya hapo hama kwenye marhala ya mu'min, marhala ya tatu ni mtu kuwa muhsin, kuwa ni mtu mwema. Sasa marhala ya nne ambayo ni kubwa ni mtu kuwa taqiyun, kuwa ni mchaji Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema ya ayyuhalladhina amanu, kisha taqullaha, mcheni Mungu. Ya kwanza uwe muumini ndio utamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini makusudi yangu kusema neno haya? Marhala ya tano ni mtu kuwa waliyun. Hapa kwenye walii ndio yaje iliyokuwa kubwa sana. Moja ya sifa ya mtu kuwa walii, moja ya sifa ya mtu kuwa walii ni kutokula riziki ya haramu. Ndio sifa ya mtu kuwa walii, ndio sifa ya kwanza hiyo. Ukitaka uwe walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutokula riziki ya haramu, ndio sifa ya kwanza. Nini makusudio yangu kuzungumza haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema li an yahdiya Allahu rajulan minka. Hii ndio hutuba yangu ya leo. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoe mtu mmoja kupitia wewe, khairun min umri na'am, ni bora kwako wewe kulikoni kupewa ngamia 1000, tena ngamia wekundu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngamia wekundu alikuwa ndio ngamia ghali, ndio ngamia yenye gharama kubwa. Yaani Mtume ukifanya tashbihi kwa ulimwengu wa leo, uambiwe kwamba kumuongoza mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amuongoe mtu mmoja kupitia wewe ni bora kuliko kupewa labda mfano gari aina ya V8 1000 au 100, ndio thamani kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu amuongoze mtu mmoja kupitia wewe ni bora kuliko ngamia 1000, tena ngamia wekundu. Mtume anasema hivyo, li an yahdi Allahu rajulan minka, sio wewe muongoze mtu, Mwenyezi Mungu amuongoe mtu kupitia wewe. Khairun, ni bora kwako wewe uliyejaribu kumfikishia mtu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaongoka yule mtu, Mwenyezi Mungu akamuongoza, ni bora kwako wewe kupewa ngamia 1000 sana ngamia 10. Maana yake ni kwamba jambo liliokuwa kubwa, ndiyo makusudio. Na nimekusudia kusema hivi kwa maana gani? Ukisoma katika kitabu cha Mustalahul Hadithi alichoandika Allama Uthaymeen, ameelezea vitu vitatu. Nasema hivi ili mpate kueleka nazungumzia kitu gani. Kuna hadithu katika kitabu ameeleza, kuna hadithu, kuna hadithi al-Qudsi na kuna athari. Amesema hadithi kuwa ni maneno ya Mtume sallama, lakini hadithi al-Qudsi ni maneno ya Mtume, ni maneno ya Allah subhanahu kwenda kwa Mtume moja kwa moja, ambayo sio Qur'ani. Lakini kuna atharu. Athari akasema kwamba athari ni yale ambayo yamenukuliwa kutoka kwa masahaba, tabiina, kutoka kwa tabiina, ndiyo athari. Sasa makusudio yangu ni nini kusema hivi? Yuko mtu mmoja nitoe kisa ambayo hii ni athari, sio hadithi ya Mtume, ni athari ambayo imetoka kwa tabiina, yani ni wale watu waliokuwa bora kabla ya sisi, watu bora. Mtu mmoja aitwa Abal Yazid al-Bastami. Ukisoma na vitabu vya athari vingi utamkuta huyu bwana mmoja alikuwa ni mwanachuoni wa Baghdad, mwanachuoni mkubwa wa Iraq. Aba Yazid al-Bastami, mmoja katika masiku alikuwa amelala, akasikia katika ndoto mtu akimsemesha ndotoni, ya Abal Yazid, inna al-lailata idu an-nasara faqum wadhhabu ila dirihim la'alla Allahu yaftaha bainaka wa bainahu. Abal Yazid amelala usiku akasikia mtu anamwambia, ya Abal Yazid, e Baba Yazid, inna al-lailata idu an-nasara, hakika usiku wa leo wanasherehekea wasiokuwa Waislamu. Nasara nyinyi mnawajua. Inna al-laila, hakika usiku wa leo, taidu an-nasara, wanasherehekea wasiokuwa Waislamu. Faqum, simama, wadhhabu ila dirihim, nenda katika nyumba ya ibada, la'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaftaha bainaka wa bainahu, akafungua kati yako na kati yao, kamuongoza mtu mmoja, li an yahdi Allahu rajulan minka khairun min umri nam. Arudi kwenye hadithi, kwenye mahali shahidi, ndio mada yangu ya leo. Abal Yazid amesikia hii habari akiambiwa, nimesema hii ni athari, sio hadithi. Anaambiwa leo ni sikukuu ya wasiokuwa Waislamu, wanasherehekea wasiokuwa Waislamu, ni idi yao. Faqum, simama, wadhhabu ila dirihim, nenda kwenye nyumba ya ibada, la'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu, yaftaha bainaka wa bainahu, akafungua akamuongoza kati yako wewe na wao, akamuongoza japo mtu mmoja huko nyumba ya ibada. Basi yule bwana akanyanyuka akashika udhu akenda. Alipokwenda Sikiza vizuri upate concept yangu nini nakimaanisha. Alipokwenda katika nyumba ya ibada inazoeleka wasiokuwa Waislamu au Waislamu, kwa mfano fanya imagination siku ya Idi, baada ya swala kusaliwa, anasema mtu anafanya anatoa hutuba, si ndivyo? Ndio ilivyo. Abal Yazid amekwenda katika jumba la ibada lile, alipofika pale wale wafuasi wamejaa, yuko na kiongozi pale anataka kutoa hutuba. Sasa ni muda wa kutoa hutuba, yale maneno wanasii watu wake waliokusanyika pale. Aliposimama kiongozi akasema, leo sitaongea chochote hapa. Yani mfano leo aje khatibu siku ya Idi au siku ya Ijumaa pande hapa, alafu aseme siongei kitu. Wale wakastaajabu wale wafuasi, kwa nini? Akasema, bainana, kati yetu hapa, rajulun muhammadiyun dakhala dira alaina, kuna mfuasi wa Muhammad ameingia hapa. Wakasema yuko wapi? Mpaka atokee mfuasi mmoja atoke, ndio mimi nitafanyaje, nitazungumza. Basi tumtoe. Ilikuwa ni usiku eh. Wakamtafuta hawajamuona. Ile kiongozi akamwambia huyu hapa, akawaelekezea kwamba ni huyu hapa mtu mwenyewe. Wale watu wa zamani hawakuwa hawana akili zao zilikuwa nzima, akamwambia wama adraka annahu muhammadiyu, ni alama gani ambayo kuonyesha huyu ni mtu wa Muhammad? Akawaambia ya abnai, enyi wanangu, inna atba'a Muhammadin simahum fi wujuhi min athari sujud. Akaambia wafuasi wa Muhammad wana alama kwenye nini, paja zao kwa athari ya kusujudu sana, na huyo ana alama hiyo, sio mtu wetu, mtoweni. Basi akamwambia bwana wewe, tunakwambia toka. Nasema haraka haraka, concept yangu nieleke na kusudia kitu gani. Toka tupishe, tufanye mambo yetu sisi wenyewe. Akamwambia yule bwana aondoke. Yule bwana akasema mimi siondoki. Akaweka kifuta kidogo, anasema kifuta, akaweka kani kwamba mimi sitoki humu ndani, siondoki. Kwa nini? Akasema nyinyi si dini ya kweli, si Mungu mwabudu Mungu mmoja, na kaa huenda mkanishawishi mkanivutia, na mimi nikaja kwenye upande wenu, na mimi siondoki humu ndani. Basi walipokuwa wamemforce kutoka, akataa Bali Yazid al-Bastami, kiongozi wao akasema basi mwacheni, ikiwa hataki kuondoka mwacheni. Akamwambia bwana, tutakuuliza maswali, lakini hayo maswali tutakayokuuliza hayo maswali, angalia, hata wasiokuwa Waislamu wanaofahamu Uislamu kiasi kikubwa sana, inawezekana hata wasiokuwa Waislamu pia wenyewe Uislamu wao hawaufahamu. Ndio maana tunasema watu wasome Uislamu ufahamu. Yule kiongozi akasema kwamba kama hutaki kuondoka, tutakuuliza maswali, ukijibu maswali yote utasalimika, lakini usipojibu swali moja likushinda, tutakutoa hapa chuo, tunakata vipande, yani tutakuua, tutakata vinyama kama vile nyama iko buchani. Basi akasema mimi niko tayari. Abal Yazid akasema niko tayari kwa hayo maswali. Basi wakawa wamekaa wale wafuasi kule, Abal Yazid yuko pembeni hapa na kiongozi kwenye mihrabu, akasema kama hivi nilisema mimi, watu wamekaa wanamsikiliza yule kiongozi wao maswali ya maswali gani? Swali la kwanza akamwambia man huwa al-awwal alladhi la thaniya lah, ni yupi wa mwanzo asiyekuwa na wa pili? Mmoja asiyekuwa na wa pili ni nani? Kule mashuleni tulipokuwa tukisoma zamani, kuna kitu kinaitwa essay writing, yani uandishi wa insha. Mfano mimi ni mwalimu, nataka nisomeshe kidogo. Ukiwa unaandika essay, mfano ukaambiwa malaria, elezea sababu tano za ugonjwa wa malaria, mfano unaandika pointi yako na mwisho kuna maelezo na mfano, yaani unatoa evidence ya kile unachokielezea. Abal Yazid ameulizwa man huwa al-awwal alladhi la thaniya lah, ni yupi wa mwanzo asiyekuwa na wa pili? Akasema ni Allah. Akasema ni Allah. Wa kwanza asiyekuwa na pili ni Allah. Akatoa ushahidi wa aya. Sasa nakuja kwenye evidence kwamba qul huwallahu ahad. Akampa ushahidi kwa pointi yangu, wa kwanza asiyekuwa na wa pili ni Allah, lakini ushahidi ni qul huwallahu ahad. Wale wafuasi wakastaajabu, huyu bwana akaulizwa alafu kajibu sawa sawa, huyu ni nani na huyu kiongozi wetu ni nani? Naye akamuuliza swali la pili, wa mathnani alladhani la thalitha lahuma, ni vipi vitu vile sio jambo la tatu? Akamuuliza, akasema ni al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana. Akampa haya. Mungu anasema kule tumejaa usiku na mchana kuwa ni alama mbili, ukitoka usiku kuja mchana, kutoka mchana wanakuja usiku. Wale wafuasi wakashangaa kwa mara ya pili kwamba huyu ni mtu wa sampuli gani? Mbona anaujiwa anajibu sawa sawa, huyu ni nani na huyu ni nani? Yaani kiongozi wao akamtia mashaka, au na yeye atakuwa ni mtu wake, akamwambia njoo hapa uje maswali kadha, kwa utajibu hivi na hivyo. Wakawa wanastaajabu. Kuna mtu mmoja Mfalme mmoja wakati Mtume sallam alituma barua na Mtume akaambiwa, Mtume akamwambia yule mfalme, ad'uka ila jannatin arduha as-samawati wal ardh, na kuita njoo. Mtume na mtume mfalme mmoja wa ardhini katika pepo, na kuita njoo katika pepo ambayo kubwa katika Uislamu, ambao baada ya Uislamu kufahamu Uislamu na kumwabudu Mwenyezi Mungu atakupa pepo ambayo kubwa yake mbingu na ardhi. Yule mfalme aliposoma ile barua akacheka sana, akastaajabu, akamwambia yule aliyeleta barua, bwana, kamuulize Muhammadi, fa aina an-nar, moto uko wapi? Kwamba pepo kubwa yake mbingu na ardhi. Je, moto uko wapi? Utakaa wapi? Akamtumia mtume hiyo barua kwamba majibu ya mtume, kwamba mtume amwambia yule bwana njoo kwenye pepo kubwa yake mbingu na ardhi. Yule bwana akasema fa aina an-nar, moto utakuwa wapi? Kama pepo tu kubwa mbingu na ardhi, je, moto utakuwa umekaa sehemu gani? Mtume aliposoma ile barua akaiona, akaiangalia ile barua, akamwambia kamuulize huyo mfalme tena. Kamuulize mfalme kwa usiku unakwenda wapi unapokuja mchana? Yaani baada ya kuondoka usiku, mchana unakwenda wapi na mchana unakwenda wapi unapokuja usiku? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema amejalia usiku na mchana kuwa ni alama mbili za kutambulisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hakuna mbadala ya usiku na mchana, kutoka usiku ni mchana, kutoka mchana ni usiku. Swali la tatu, nakwenda haraka haraka. Akamwambia ni yapi mambo matatu yasiyokuwa jambo la nne, matatu yasiyokuwa jambo la nne. Akamwambia Abal Yazid anaswali na ule kiongozi wa wale wasiokuwa Waislamu an-Nasara. Akamwambia ni a'dharu Musa, nyudhuru Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa, kama mtakuwa ni wapenzi wa kusoma tafsiri al-Qur'ani, Nabii Allah Musa alisema mimi nina elimu kuliko mtu yote duniani. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ana elimu kuliko mtu yote duniani. Musa akaambia kuna watu wana elimu kushinda wewe. Akamwambia nenda katika safari ndefu, kisa kirefu, akaandamana na Khidri. Waliandamana na Khidri, Nabii Allah Musa na Khidri wakawa safari yao. Lakini kabla safari ya jiadha alimpaka hadhari, bwana uko kwenda nitakachukua na kifanya usije ukaniuliza. Alimwambia hivyo. Tuko sawa sawa? Alimwambia kwamba nitakachukua kifanya huko njiani usije ukafanya. Leo kama ataniuliza ikifika matatu itakuwa safari yetu mimi nimefanya imeishia hapo. Wakaenda tukio la kwanza na ile Khidri alikuta safina akaitoboa baharini pale, kaingia maji. Akaenda akakuta ukuta, akakuta mtoto akamuua, akakuta ukuta akauvunja, akajenga tena upya. Hizo nyudhuru tatu hizo. Hakuwa na nyudhuru ya nne. Baadaye safari yao kaishia hapo hapo. Ni kisa kirefu, sikusudi kusema hicho kisa nikaelezea sana, lakini nyudhuru tatu za Nabii Allah Musa. Swali la nne haraka haraka nakwenda nielewe concept yangu ni kitu gani nakikusudia. Akamwambia yapi mambo manne sio jambo la tano? Akawa anamuuliza yule bwana. Akamwambia ni al-kutubu samawiyatu, vitabu vinne vya mbinguni, vitabu vinne vya mbinguni ambavyo Mwenyezi Mungu kavishusha kwa mitume wake. Pasta akasema udhkuruha, vitaje. Akamwambia ni at-Taurat waz-Zabur wal-Injil wal-Furqan. Kiongozi akastaajabu, wale wafuasi wakastaajabu kwamba huyu Abal Yazid ni nani na huyu naye ni nani? Mbona amekuja hapa anahoji maswali kama haya alafu naye anayajibu haya maswali kisawasawa, au ni mwenzake huyu? Wakawa wamestaajabu wale watu. Basi wakaenda, kisa ni kirefu sana. Makusudio yangu kama ni kumuongoza mtu mmoja, ili muongoe mtu mmoja kupitia yeye Mwenyezi Mungu anakupa daraja iliyokuwa kubwa sana. Wakenda akamhoji swali la tano, mambo matano sio jambo la sita ni mambo gani? Akamwambia ni as-salawatul khamsa, ni swala tano. Zitaje? Akamwambia ni adh-dhuhur, ni as-subh wa-dhuhur wal-asr wal-maghrib wal-isha. Nakwenda haraka haraka nieleweke, muda hautoshi. Akamwambia jambo la sita ambalo sio jambo la saba. Mwenyezi Mungu anasema kule ameumba mbingu saba na ardhi saba ndani ya siku sita tu. Siku sita, akawa anamtolea ushahidi wa aya ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akaumba mbingu saba na ardhi saba ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku sita tu. Abal Yazid anajibu maswali kwa ufasaha kabisa. Yule bwana akimhoji maswali, yule bwana anajibu sawa sawa kabisa. Nimesema hii ni athari. Kila mmoja anote kwenye akili yake nini nakusudia. Akamwambia mambo saba sio jambo la nane ni yapi? Allah anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Allah kama mbingu saba tabaka tabaka, kutoka mbingu ya kwanza mpaka kwa tabaka ya pili kuna nafasi, ndio mbingu ya tatu ya hivyo mpaka mbingu ya saba tabaka tabaka, yani maana mbingu zimefanya zimepishana pishana. Akamwambia mambo nane sio jambo la tisa, na kwenda haraka haraka. Akamwambia nane sio kuna mambo jambo la tisa, akamwambia hivi Mwenyezi Mungu kule wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, wataibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama malaika safu nane au malaika wanane. Akawa na mmoja mambo tisa kwa jambo la kumi ni mambo gani? Akamwambia tisa sio kwa jambo la kumi ni miujiza Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ni miongoni mwa mitume alikuwa miujiza mingi sana.
Miujiza mingapi? Allah anasema walaqad ataina Musa ila firauna bitisi ayati, kama nitakuwa niko sawa sawa. Tumemtuma Nabii Allah Musa kwenda kwa Firauni na miujiza 9. Akaambia dhukuru, hahitaji, akahitaji wa kwanza, wa pili, mpaka wa 9 akataja miujiza ya Nabii Allah Musa yote akaitaja. Kwa sababu muda hautoshi, naona niliache. Miujiza 9. Basi wale wafuasi wakastaajabu. Naona niishie hapa kidogo, alafu nimalizie concept yangu ni nini nakusudia kwenye hichi kisa changu nilichokitoa. Wale wafuasi wakawa wamestaajabu sana kumuona Bani Yazidi kaujua maswali, kajibu kwa ufasaha vizuri kabisa, wakawa wameogopa, wakamhofia yule kiongozi wao, huenda huyu akawa ni mwenzake huyo Bani Yazid. Lakini akamuoji akamwambia, man humul ladhina sadaqu wa dakhala an-nar, man humul ladhina sadaqu wa dakhala, ni wakina nani waliongea kweli akaingia motoni? Akamuuliza na Bani Yazid, yule kiongozi anamuuliza Bani Yazid, man humul ladhina sadaqu wa dakhala an-nar, ni wakina nani walisema kweli akaingia motoni? Akasema ni al-yahudu wan nasara, al-yahudu wan nasara, ni mayahudi na manaswara ndio walisema kweli wataingia motoni. Kwa nini nasema kweli? Anasema Mungu ni mmoja, lakini aabudu Mungu mmoja. Akamwambia man humul ladhina kadhabu wa dakhala aljanna, je, nani anasema uongo wataingia motoni, wataingia peponi? Uongo akiwa wataingia peponi. Akamwambia ni ikhwatu Yusuf, ndugu zake Nabii Allah nani? Yusuf. Akasema jau abahum ishaan yabqun faqalu ya abana ila akhiri, walimwambia na baba yao kwamba mwanao kafanyaje? Akalahu dhibu, kaliwa na mbwa mwitu mwanao. Walisema nini? Uongo. Lakini baadaye Yusuf aliwasema akasema la tathriba alaykum alyawma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim, aliwasamehe baadaye. Kwa hiyo uongo wao wakasamehewa, wataingia wapi? Wataingia peponi. Aqumu rasulullah astaghfirullah li wa lakum.